Kwanza nishukuru sana mawakili wote ambao wamejitokeza wakiongozwa na kaka yangu wakili Boniface Mwabukusi kututetea sisi kama wananchi raia wa kawaida kabisa kwenye taifa letu. Na sisi kama petitioner tuko wanne, tumepewa jukumu hili na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 27. Tunapoona rasilimali za nchi zinaenda kwenye hatari, lazima kama Mtanzania patriot ajitokeze kutetea. Kwa tunafanya wajibu wa wananchi wengi sana. Sasa nitoe tafsiri kidogo kwamba tupo mahakamani hapa, hatupingi uwekezaji. Tuko mahakamani hapa, hatupingi jitihada za serikali katika uwekezaji. Tuko mahakamani hapa tunapinga vifungu hatarishi vilivyopo kwenye mkataba huu ambao umesainiwa na serikali na kupitishwa na bunge. Sasa mkataba huu ni batili. Sisi ni wanasheria, tumesomeshwa na kodi za wananchi, tunarudisha hizi taaluma pia kwa watu, kwa wananchi wetu. Sasa mkataba huu ni batili na kuna mtu atazungumza technical parts ya huu mkataba. Kwa hiyo hatupingi jitihada za serikali kwenye uwekezaji, tunapinga vifungu hatarishi vinavyohatarisha mambo makuu matatu katika taifa letu. Jambo la kwanza, inahatarisha uhuru wa taifa letu. Tumewapa mamlaka leo kampuni ya Dubai kufanya maamuzi ya nchi yetu. Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961, tukaungana 64, kwa ni nchi inayojitawala. Sasa hatuwezi tukaipa mamlaka kwa kampuni ya kigeni kufanya maamuzi ya nchi yetu. Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961, tukaungana 64, kwa ni nchi inayojitawala. Sasa hatuwezi tukaipa mamlaka kwa kampuni ya kigeni kutuamlia lini waamue kuondoka au wasiondoke. Na ubaya wa mkataba, atazungumza kwa undani kakaangu Chengula, wanasema hata kama watavunja maslahi, watavunja terms za mkataba, hatakuwa na uhuru wa kujiondoa. Ndio maana tukasema kwa Mtanzania mwenye akili hawezi kusaini ule mkataba. Kwa hiyo tuko mahakamani kupinga vifungu ambavyo vinahatarisha uhuru wa taifa letu, lakini pili zinahatarisha rasilimali za nchi yetu, lakini tatu kuna masuala ya security ya taifa letu. Tunawakabidhi bandari ya Dar es Salaam, tunakabidhi na bandari zote za maziwa na management ya kwao. Sasa ni masuala ya nyeti sana ya nchi ambayo tumeona lazima tuyazungumze. Lakini tatu, tuna kitu tunakiita statehood. Taifa lina mihimili mikuu mitatu. Muhimili wa kwanza ni bunge, wa pili ni serikali, wa tatu ni mahakama. Kumbukeni serikali ndio wameendozi hii swala wameendozi hili swala la mkataba. Lakini pili likaenda kupitishwa na bunge kinyume kabisa na taratibu za sheria, kinyume na katiba ya taifa, likapitishwa. Sasa watu waliobaki kwenye statehood walikuwa ni mahakama peke yake. Sasa mahakama hawaiti press conference kama hivi tunavyozungumza. Sasa ili tutengeneze ule utatu wa taifa na tutumie mbinu mbadala ya kushauri serikali yetu ili jinasue kwenye hili tatizo, tumegonga hodi mahakamani kama procedure ya kushauri nchi. Sasa mahakamani, mahakimu hoja zetu zipo, mtazisikiliza kwenye mawakili wetu watatuongoza. Sasa mahakimu wanazungumza kwa kutumia nakala za hukumu. Mahakimu hawaiti press conference kuzungumza. Kwa hiyo tunasubiri viongozi wa mawakili wa serikali wazungumze, tuchuane nao humo.